Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana bwana, tuendelee kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo mastaa wameweza kufunguka kuhusiana na hiki kitu ambacho Shilole kaweza kufanyiwa. Namuona hapa Maua Sama anasema Mungu wangu, pole sana my sister, Allah akusimamie kwenye hili. Unaona eh? Sasa kitu ambacho nimekuja kukusanua bwana si cha Maua Sama, bali nimekuja kukusanua kuhusiana na Billnass pamoja na Nandy, nini ambacho wamekizungumza. Tunafahamu kwamba Billnass na Nandy pia wapo katika mahusiano, manake wamevishana pete ya uchumba, sasa hivi wanasubiria kwenda kwenye hatua nyingine ya ndoa. Kwa hiyo sasa kule kuna mambo mengi ambayo wanaenda kukumbana nayo, wanaenda kukutana na vipigo. Labda Billnass ataenda kuwa anambadilikia Nandy kumtandika sana kila kukicha, na mambo kama haya yakija kutokea kwenye kapo, by the way itaonekana ni kapo ya ajabu sana, kwa sababu tayari wanaona mifano kwa watu wengine ambapo katika ndoa na mambo ambayo wanakumbana nayo. So Billnass hapa amekuja kuandika kwamba da, pole sana dadangu Official Shilole, au pole sana dadangu Shilole, Mwenyezi Mungu akulinde. Akuweka vimoji fulani vya kulia sana. Hii ni comment ambayo Billnass amekuja kuiweka. Anasema pole sana dada yangu Shilole, Mwenyezi Mungu akulinde sana. Naona hapa wa kwanza huyu hapa anamwambia kwamba Billnass, na wewe nenda ukampige Nandy ujionee kitakachokukuta. Hatuwezi tukakuacha salama kabisa. Unaona maonyo ambayo wameanza kumpatia Billnass eh? Wanamwambia kwamba na wewe nenda ukampiga Nandy uone kitakachokukuta. Hatutakuacha salama kabisa. Huyu hapa mwingine anamwambia kwamba ndio mwisho wako wa kufikiria hapo. Yaani umeamua kuwashauri kwamba Billnass aende akampige Nandy. Hapa anaulizwa kwamba hapo ndo mwisho wako wa kufikiri. Huyu hapa mwingine akaja akamwambia kwamba bora brother umemchana kabla hawajaingia katika ndoa, kwa sababu bila kumwambia hawana wenyewe wanaweza wakaja wakatuletea mambo ya kijinga hapa. Kuna mwingine anasema kwamba imekuuma kumbe. Kuna mwingine anasema kwamba siwezi bishana na wewe kabisa. Yaani umemwambia kitu chema kabisa kwamba tafadhali tafadhali wasije wakaenda wakaanza kugombana huko. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass, pole ya nini? Acha ujinga wewe. Hebu chukua maamuzi, nenda ukamsaidia Shilole yuko hospitalini. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass mafioso usije ukampiga Nandy please. Tunakuomba sana, mwanamke huyo ni mwembamba. Ukija kumpiga mwisho wa siku kamvunja kiuno. Vipi kuhusiana na huyu ana nyama nyama zote lakini katoka damu? Please please usije ukampiga Nandy. Kwamba Nandy ni mwembamba, kwa hiyo Billnass akimshushia kipigo anaweza akamvunja hata kiuno. Unajua kutokana na situation ambayo huyu Shilole kaweza kuelezea ni kwamba alikuwa amelala usingizini, alafu Uchebe akaja na bonge la ngumi akampiga usoni. Yaani ni kitu ambacho of course si cha huruma. Sasa Billnass na akija akampiga Nandy usoni bwana, inakuwa sio vizuri. Kuna mwingine anasema kwamba siwezi bisha, kuna mwingine anasema kwamba oya mafioso, hiyo nadhani nimeshaisoma. Huyo mwingine anasema kwamba Billnass nenga kama nenga, please please usije kumgusa Nandy katika maisha yako yote, tutakufunga. Maonyo hayo. Kuna anasema kwamba Billnass wewe naye acha kelele. Unavyompigaga Nandy makofi unadhani waga tukuoni? Kuna mwingine anasema kwamba sasa Billnass na wewe kampige Nandy hata kidogo, hapo ndo utajionea kwamba Nandy ni nani. Unajua tena Nandy unajua ni mtu mkubwa sana, ni binti ambaye kidogo katika mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania anaongoza. Kwa hiyo Billnass hapo ni sawasawa kabisa, yuko kwenye mali ya serikali haswa, yani design kama serikali inamzunguka hivi, Billnass inamwangalia. Kwa siku akija tu kunyosha mkono na kumpiga Nandy alafu Nandy akaamua kufunguka, labda Nandy awe anamezea chini chini, lakini siku akija kufunguka nadhani yatatokea mambo mengi sana kwa Billnass. Kuna mwingine anasema kwamba ole wako wewe naye umpige Nandy wetu, utajuta kwa nini Wapare wanapenda kande. Amdani. Unaona, anasema kwamba wewe naye ole wako waje mpige Nandy utajuta kwa nini Wapale wanapenda kande. Kuna wanasema kwamba Billnass, ole wako uje umfanyie Nandy hivi, nitakula mishikaki mzima mzima. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass, sasa nisikie na wewe umempiga Nandy, uwi nitakuonesha kwamba nitakuotesha kipara. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass wewe naye bado kwa Nandy. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass na wewe nendo kampiga Nandy, hapo ndo utajua kwa nini wapale tunapenda makande. Sema tu jamaa Nandy ni mpole sana. Kwamba sema tu jamani Nandy ni mpole sana. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass bora ya wewe mzee wa finga. Kuna mwingine Aha, ngoja nistafasili hii. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass bosi unamkumbuka alitoa zawadi ya vifaa vya bench kwa ajili ya mazoezi siku ya harusi. Kuna mwingine anasema kwamba aisee Billnass mkuu, siku ukimuoa Nandy naomba na yeye umbutue hivi hivi japo kidogo tu hata wa siku moja. Anasema kwamba Billnass mkuu, siku ukimuoa Kanandi basi naomba umbutue hivi hata siku moja. Kuna mwingine anasema kwamba da nenga inatia huruma kwa kweli, tafadhali usije ukampiga Nandy hivi. Kuna mwingine anasema kwamba Billnass nenga, mwambie huyo msanii mwenzenu huwa kuwa atakuja kujuta, atakuja mwisho wa siku auawe bure. Hilo jamaa halitakiwi kukaa naye kabisa, aachane naye afanye maisha yake mengine kuliko kukaa anasubiri kipigo all the time, sio good yani. Unaona eh? Ya, huu ni ushauri mzuri sana kwamba Nandy mwambieni huyo msanii mwenzenu siku moja atakuja kuuawa bure. Hilo jamaa sio la kukaa nalo kabisa. Siku moja atakuja ashushiwe kipigo cha mbwakoko, itakuja mkute makubwa. Kuna anasema kwamba jamani mmemtishia mbona sana Billnass, kwani amewambia kwamba ni ana mpango wa kumpiga Nandy? Si kwamba kumtishia jamani, bali naona watu wengi wamempa onyo. Haya yanaitwa ni maonyo kabla ya kitu fulani. Kuna mwingine anasema kwamba pole sana my dear na asante kwa ujasiri wako. Anasema kwamba ni haki ya mwanamke ku speak up. Unaona kwamba ni haki ya mwanamke kuongea. Tunabeba na kuvumilia mambo mengi sana, lakini is enough. Walai, anasema kwamba Allah akusimamie wewe na watoto wako, wewe ni wa thamani sana. Hii hapa hivi itapita na yenyewe. Kuna mwingine anasema kwamba pole sana dada yetu, I wish you a quick recover. Unaona kwamba anamwambia pole sana dada yetu na tunakuombea upone haraka, tunakuombea upone faster na haraka iwezekanavyo. Aisee, watu ni wengi na wengi hapa design kama wamemsii pia Billnass asija kaenda akampiga Nandy, kwa sababu akimpiga vitu ni vingi ambavyo vitatokea, alafu mambo ni mazito yatamkuta. Kwa hiyo Nandy, labda tu mimi nipende kusema kwamba tayari umeshawekewa wigo na Watanzania na inavyoonekana ni kwamba tayari ndoa yako inaenda kuwa salama salimini, kwa sababu tayari Billnass kaanza kuona mafunzo kutoka kwa wanaume wengine wajinga kwamba ukimpiga mwanamke wako muda wote saa yote anaweza kuondoka. Vile vile bwana, kuna hizi mambo ambazo huyu nani huyu dada yetu wa taifa Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Billnass pia anategemea kila kitu kutoka kwa Nandy. Kwa hiyo please please Billnass usije ukampiga Nandy kwa sababu utakuwa kama Uchebe huyo kutegemea mwanamke kila siku, alafu ndio hivyo sasa kibarua kishaota nyasi. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi kemkem. Chao.